Mama, tumekuja kuletea zawadi ya gari yako hii hapa.
Wow.
Haya, mwezi wa 11 ni mwezi wa Thanksgiving. Na mwaka huu na mimi nimeamua nitoe shukrani kwa mzazi wangu, mama yangu mzazi, nimfanyie zawadi. Sasa zawadi natakiwa nitafute zawadi gani ambaye nimpatie. Nimekuja kumtembelea jamaa yangu hapa niangalie zawadi ipi. Kuna nje sasa, huku ndani hamna kitu tunazungumza.
Karibu eh? Eh bwana daktari vipi?
Tunapigwa na AC.
Mbona leo umenivamia leo daktari?
Nimekuja bwana, huu mwezi wa 11.
Ehe.
Mwezi wa 11 ni mwezi wa kutoa shukrani. Thanksgiving, ni mwezi wa kutoa, tunachinja yule nani taki, unafahamu yule bata mzinga.
Thanksgiving. Oh, that's perfect. Ndio. Eh. Taki bata mzinga yule.
Tunachinja bata mzinga tunamla.
Ehe.
Sasa bwana, hapana, hii nataka Mbeya.
Tunachinja wapi? Oviedo tunachinja wapi?
Mamangu mzazi bwana, nataka nimwangalie kitu ambacho at least unajua Bimdashi kwanza ana wajukuu hii.
Eh bwana eh. Ah, unataka kwa ajili ya mama. Okay. Eh?
Ana wajukuu eh.
Sasa kwa nini nikupe gari ambayo mama itaingia wajukuu?
Hii hapa, hii watu wangapi?
Ah, hiyo wajukuu haiwezi. Hii
Anao wajukuu moja, mbili, ana wajukuu kama sita.
Hii hapa ipo hii.
Hii ipo.
Hii ipo eh. Hii unaweza kaikagua hii daktari.
Hii Alphard.
Sasa hii mama ndio itamfaa.
Hii unyama eh.
Eh. Hii itamfaa kwa sababu gani? Najua hii.
Ehe.
Hii gari ya familia. Umeona? Eh, mpaka watu 10 mnaingia.
Ehe. Gari ya familia hii.
Eh, family car. This is a family car.
Hii unyama hii.
Eh?
Siti hizo.
Simuona? Rufu hapa inafunguka nini eh?
Ina mpaka rufu.
Inafunguka rufu nini?
Hii wajukuu zake wanasimama kwenye rufu.
Eh? Mpaka juu na katika simuone? Mambo kwa ushahidi daktari. Familia na hapa ni nyumbani kwako.
Ehe.
Mimi nitakupa iko 24.5.
24.5.
Eh. Na kutolea discount ya milioni 1.
Nilegezee mkuu. Nilegezee.
Yaani milioni 1 nimemchangia mamangu mimi. Si Thanksgiving.
Hamna bana wewe, huu mwezi huu hamna.
Milioni 1 nasemaje?
Wewe shuka.
Eh?
Wewe shuka kidogo.
24.5 chukua daktari.
Fanya 24 basi tumalize biashara.
Eh? Sasa nakubariki.
Tumchukulie bi mkubwa. Hasa angalia tairi hizi naona kama
Si ya mama. Tunafunga tairi mpya.
tairi mpya.
Eh.
Unanifungia.
Nakufungia tairi mpya daktari.
Sasa redio pia ana wajukuu.
Android tunafunga kwa sababu hii ina TV kwanza. Daktari vipi bwana? Nyuma ina TV ujue. Njoo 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 njoo.
Aha.
Njoo. Njoo kaka muonyeshe. Umeona hiyo?
Aha.
Hii ni TV.
Kwa hiyo sasa niunganishie basi si pale na hapa.
Eh, na sasa tunatia Android pale, tunatia na hapa ambayo ukionyesha hapa inaonyesha na hapa safi kabisa.
Aha. Aha. Na hapa unyama kabisa.
Wajukuu wanaona kila kitu. Kila kitu sana bi mkuu atafurahi sana.
Mamangu atafurahi. Hii bwana inabidi nimpelekee.
Na ukifika pale unaambia bi mkuu bwana hii gari imetoka QFK Motors na tupigie dua. Mungu azidi kufungua.
Kabisa. Ombi lazima likafanyike.
Eh?
Mamangu mimi pale lazima akupigie dua ya maana kabisa.
Eh?
Hii yenyewe mpya.
Eh?
Basi mimi nafikiri hii itamfaa bi mkubwa, jambo liishe hili.
Jambo liishe. Dr. Chenza kashalipia gari hapa. Sawa bwana. Afungiwe tairi mpya.
Tairi mpya, Android.
Ehe, gari naomba isajiliwe. Sasa hivi tuko nini? Eh, tuko EP. Umeona hii tumesajili jana.
Kwa hiyo hii jana eh?
Eh, hii jana.
Haya jamani, ndinga ya Bimdash tayari ishakamilika, tairi zimeshawekwa mpya, imeshapigwa polishi, unyama wa kufa, unyama wa kufa mtu. Kwa hiyo
Jana kaka yangu daktari bwana alikuja hapa QFK Motors akasema ni siku ya Thanksgiving. Yaani ampe zawadi mama yake na akaipenda hii hapa Toyota Alphard, safi kabisa. Dokta bwana tumemsajilia tayari, imechukua namba T 158 EPF, namba mpya kabisa. Bwana daktari, wewe kaka ni mfano wa kuigwa.
Naam. Asante sana mkuu.
Yaani wewe ni mfano wa kuigwa.
Wa kuigwa.
Mimi ninge ya Watanzania, sikilizeni. This guy is living maisha yake. Anaishi. Lakini haishi yeye tu, pia anahakikisha familia yake naye pia inafanya nini?
Inaishi, muhimu sana.
Inaishi. Na ndio maisha yanavyotakiwa. Mungu akikupa wewe, make sure your family na society inayokuzunguka pia iishi.
Ya.
Eh bwana, you are the best brother. Mimi nakushukuru sana kaka Chenza.
Asante sana mkuu wangu. Nakushukuru sana.
Faili hili hapa linasoma jina la mama Venastanela kabisa.
Jina la mama kabisa.
Eh bwana, mimi nataka ongea na Watanzania.
Jina la mama. Bwana QFK ndo mchongo, wewe fanya faster ndo njoo hapa, lipa kidogo kidogo.
Daktari.
Hawa hawanaga mbambamba. Nimetoka Dar es Salaam saa 10. Alafu nimekuja kufika Morogoro saa 9 usiku. Hilo foleni ilikuwa ni hatari sana. Lakini basi all in all is good.
Chuma ya Maza hiyo inaenda kama kawaida, naipeleka mwenyewe, yani haina mbambamba. Niko na washikaji zangu hapa, niko na Mwijage. Mwijage sema yuko nyuma ya kamera. Mmemisi Mwijage siku nyingi sana hamjamuona. Mwijage hamjamuona, ngoja muone Mwijage. Mwijage huyu hapa.
Nipo hapa bana. Nipo na napeleka chuma.
Unayo mic? Ah, okay.
Napeleka chuma ya Maza.
Lazima
Nakuwa inspired.
Chuma ya Maza.
Yani nakuwa inspired kwa sababu mama akifurahi bana.
Ah, hela zinaongezeka.
Mabaraka tu yanatokea mabaraka yani.
Hela zinaongezeka.
Wasema mzazi ni Mungu wangapi? Wa pili.
Kabisa.
Yani akifurahi mambo yanakuwa vizuri. Mwalimu Hamida ajiandae, lazima nikufanyie jambo.
Si anaenda nani? Masjid.
Lazima nimpeleke huko akahiji.
Akahiji Maka.
Anaenda kuhiji huko.
Tunampeleka kwa mbwembwe.
Lazima.
Kwa kweli.
Yani siku anaondoka natangaza, siku anarudi natangaza.
Tangaza.
Mungu ni mwema sana.
Unyama sana. Yeah, kama kawaida safari ya Mbeya kwenda kupeleka chuma kwa Maza inaendelea. Na hapa tumepita Makambako. Wapi? Tumepita Makambako tunaelekea Igawa sasa hivi. Dereva alikuwa anaendesha mechi. Amejitahidi, amepiga kuanzia jana mpaka ameendesha kuanzia jana mpaka Makambako. Sasa muda mrefu amechoka, nikasema sasa ngoja na mimi nishikilie chuma. Hivi gari ni vizuri jamani. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kukaa kwenye magari makubwa makubwa. Na mimi nitanunua ya kwangu kama hii. Mwijage tunanunua kama hii. Tunanunua kama hii, tunaanza kuzurulia. Hiyo unaweka nyuma huko inakuwa viti kama vile vya business class vya ndege vile. Unaweka viti vyako viwili huko nyuma, unaweka bonge la screen hapo, unakuwa unacheza game nyuma huko. Ah. Maisha nayo wazaga mimi ni ya kipumbafu. Oya, sasa ndo tunaingia Mbeya kama unavyoona. Hii Mbeya. Aha. Sasa hapa bi mkubwa hajui chochote, na hapa anachotakiwa kufanya ni mdanganye kwanza, namdanganya bi mkubwa mimi ndo nataka nije na ndege. Kwa hiyo utakuja kunipokea airport. Kwa hiyo najua atakubali, hawezi kukataa kuja kunipokea airport. Kwa hiyo atakuja na gari ambayo hiyo gari nilimpaga, alikuwa anajifunzia kuendesha. Hiyo gari ina historia kwenye maisha yangu. Ndo gari yangu ya kwanza kuiendesha tokea nimeanza BF Suma. Duka la BF Suma liko pale. Kwa hiyo tokea nimeanza BF Suma ndo ilikuwa gari yangu ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo atakuja nayo hiyo. Kwa hiyo akija nayo hiyo gari hajui kama ana ndinga mpya. Yeye anakuja kunipokea airport. Bi mkubwa huyo na kagari sasa. Ako yuko speed vibaya mno. Hapo yuko mbio kweli. Amechelewa. Kagari ketu ka zamani. Yuko na kijiji cha wajukuu zake. Kagari bado kinanda. Ah, kamenyoka. Huyo anaingia. Ndo anaingia huyo. Hajui chochote. Wajukuu zake wameona. Wajukuu zake wameona gari. Sasa sijui anaelewa, sijui hawaelewi. Hawaelewi. Hey.
Tulikuona huko umejificha.
Mama shuka. Ah, njoo paki hapa mbele.
Sasa kuna wewe unasema wewe.
Shikamoo. Jambo, kwema?
Kwema.
Ehe.
Pole.
Asante. Tumekuja kukuletea.
Wow. Marhaba, ujambo baba? Mzima. Salama, habari za siku? Za miaka mingi. Maana miaka 3 sasa.
Na juzi tu Januari.
Januari wapi?
Januari sasa.
Januari hapo.
Eh.
Marhaba, ujambo baba? Mzima. Salama, habari za siku nyingi.
Na umejuaje?
Si video.
Tumeonana?
Siku Hizi kweli nisikukariri kweli.
Ah, okay.
Wewe video zinazungumza huko.
Mimi najua nijui. Eh.
Mama, tumekuja kuletea zawadi ya gari yako hii hapa.
Wow. Asante.
Kwa hiyo
Kwambie. Jamani, mtu mzee kama mimi kweli napata kitu kama hiki? Mbona Ni ajabu sana kweli.
Mzee. Hamna cha uzee.
Nashukuru sana jamani, mbarikiwe. Asante. Watoto, hapana. Sasa mtajua wenyewe kama mnaweza mkaingia kwenye hili gari au vipi.
Gari ya bibi hiyo.
Eh? Wanashangaa. Kwambie.
Panda kabisa sasa uliendeshe maana.
Niendeshe naweza na kuweza?
Ah, utaweza tu, kwa nini?
Hapana.
Kwani poti unaendeshaje?
Ah, poti hiyo nimeshaizoea.
Umeshaizoea?
Eh.
Na hii unazoea. Ah. Wakina Jafu.
Hapa hapa. Kwa hiyo ndo basi.
Achia ile kule kule.
Eh. Niachie.
Unakanyaga afu unaiachia inatoka ile brake.
Ah.
Basi.
Kiache. Nafikiri kitenge kinafanana na hii gari.
Hebu nani? Hebu simama. Simama kwanza.
Sijafunga mikanda. Na mimi sijafunga.
Eh?
Na mimi sijafunga.
Ulifungia kwa nyuma.
Eh?
Mimi nilifungia kwa nyuma.
Ah. Kwambie iko juu hiyo. Iko juu.
Sasa. Hapo hapo.